Sana TV.
Kumfuata wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimasi anamtaja Mwenyezi Mungu kutwa. Wamejitengenezea akhera zaidi kuliko dunia. Nyinyi mwenyang'anyiana tu humu kila kitu kila kitu, mara hivi si matenda mani. Fanya, tafuta riziki, lakini angalia akhera unakokwenda. Akhera ni karibu sana, wala sio mbali. Wewe katika fikra ya kila mmoja anaona akhera ni mbali. Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishuka siku moja Jibril akatoa darsa kwa masahaba. Jibril alikuwa anakuja kwa mtume kisha anamuuliza mtume maswali, mtume akijibu maswali ni darsa kwa masahaba. Akauliza mambo mengi, kisha akafika sehemu akauliza ni kitambo ni distance gani, ni umbali gani baina ya hapa duniani na akhera? Kuna umbali gani hapa? Ma masafatu dunia, ma masafatu al-akhirah, masafa ya kwenda akhera ni yapi? Mtume akamtazama Jibril akasema kalamhim bil basar, kama kupesa kwa jicho. Kalamhim bil basar, kama kukwinya kwa jicho. Ile kufanya hivi tu. Zamani ushaingia mjini akhera. Sasa ni mbali hapo. Hapo nje karibu, hapo nje mbali. Akhera karibu sana, sikudanganya mtu. Akhera ni karibu sana, inataka utengeneze. Na hakuna muda wa kutengeneza kwa sababu na kazi nyingi nitakuja kufanya baadaye. Wajuaje hapa katikati baina ya kazi nyingi na hapo baadaye? Wajuaje kama utaweza kufika mahali kama hapo? Wakamir raihin fina sahih naatuhu nuatuhu qabla sabah. Ni wangapi wameshinda na sisi wakiwa wazima, ghafla wakapigiwa mbiu za kifo na wenye kuwapigia kabla hakujapambazuka? Wangapi tumeshinda nao? Ni wangapi majabari? Kulikuwa na jabari anaitwa Firaun, kulikuwa na jabari anaitwa Haman. Sio mchezo ukiambiwa habari yake. Lakini wako wapi sasa hivi? Wamekuwa chakula cha ardhi tu, hawapo tena katika dunia hii, wameondoka watu kweli kweli. Watu walikuwa na mili. Kaumu ya Nabiiullah Saleh anachukua jiwe na jabali na jabali, anagonganisha anaunganisha, ndio anatengeneza nyumba. Yani hituna min aljibali buyuta. Watu hao, kuna watu sasa hivi hamna mbele ya watu hao, lakini wote wameondoka, wamekwenda akhera. Lakini watu waliojua mambo ya kheri wamerudi katika ibada kama hizo itikafu. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al'amali fiha sufuna. Au ndio waja wa Mwenyezi Mungu hao. Mwenyezi Mungu anawaja warevu werevu, wameuacha ulimwengu wakaogopa misukosuko iliyo ndani ya ulimwengu. Wamefikiri sana wakautazama ulimwengu, walipojua kwamba ulimwengu sio mahali pa mtu kupafanya ni mji wake, wakafanyaje? Jaaluha luja, wakafanya ulimwengu ni bahari yenye mawimbi makali. Watakhadhu salihal a'mal fiha sufuna, kisha matendo mema, amali njema wakafanya ndio majahazi ya kuvuka katika bahari hiyo yenye mawimbi mazito mazito. Itikafu, itikafu, itikafu jamani, ni vizuri mje hapa muunge Sheikh Hassan Chizenga mkono. Tunajaribu katika msikiti kama huu kufanya vitu vya namna hiyo, itikafu nini, ibada mbalimbali, ili kuwaweka watu karibu na kujitengenezea akhira yao. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, kumcha Mungu tu, wala hakuna kitu kingine. Sijamuona mtu yoyote. Matajiri wamekaa na utajiri wao, umefika wakati anakuja Israeli, wanalia tu, wanalia tu, Hata ukimweleza ile nyumba yako nini nini, ile nyumba yako kule unasema hivi nini bwana wewe, hana haja ile nyumba tena, anaona akhera ile, zile pesa tena hazina kazi. Umeeleweka si mpaka hapo? Na leo tusomeni Ikhlas tatu. Profesa Sheikh Mikidadi Juma ambaye ni mtu wa BAKWATA, amekaa sana hapa BAKWATA, alikuwa anakaa karibu pale kwa nyumba alikuwa anakaa Sheikh Hassan pale, na wakina nani, wakina Hashim, kina nani walikuwa wamekaa pale. Ni mwalimu wa miaka mingi ndani ya mji huu wa BAKWATA hapa. Juzi juzi amefariki dunia. Mimi nilipata bahati nyuma kidogo nilikwenda kumwamkia. Wanazuoni, msomi, profesa, shekhe, lakini amekwenda akhera. Lakini amekwenda Mtume Muhammad wakadhala anbiya, mitume wengine wote wamekwenda, hakuna aliyebakia hata mmoja. Wewe una haki gani ya kubakia? Tena ulimwengu wenu ulimwengu mbaya sana. Mungu ameusaliti na maradhi. Maradhi makubwa yapo katika dunia, mengine yamekuja yenyewe, mengine Mwenyezi Mungu amewasaliti wote, wanatengeneza maradhi. Ya laha min ajab. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wema na tuendelee kuendelea na shughuli zetu.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.